Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitachanganua moja kwa moja. Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua wamekutana kisiri. Wamekutana kivipi na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa? Naomba ukaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye ndio utaona vile wameweza kukutana kisiri. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini ombi langu moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Hapa chini mwa kanda kuna alama ya kidole, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba kiheshima na kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufa pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, na ukaribisha ukaweze kusubscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Swali la kwanza tunajiuliza, wamekutana kivipi kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua? Kulingana na kile ambacho Moses Kuria aliyekuwa mshauri wa Rais William Ruto, kile ambacho ameweza kuandika katika mtandao wa kijamii, naomba nisome ili tusikize, kisha baadaye nitakuonyesha vile Gachagua amekutana na Rais William Ruto. Moses Kuria ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa X huku akisema hivi: "Fidelity to political ideology is key. On Thursday, I was in the company of many Murang'a leaders who were preparing to take delegations to State House. Okay? What shocked me was the many DCP affiliated leaders who were calling the State House bound leaders, requesting them to hide, okay, their members in their State House list so they can benefit from the Kenya shillings 10,000. I understand State House was 70% DCP members. I think this is immoral. DCP, keep your members out of State House. P principles." Ni kipi hiki? Nilisema ya kwamba Ruto alikutana na Gachagua kivipi? Vile nimeweza kusoma kile ambacho Moses Kuria ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa X, anasema ya kwamba kwa sababu Rais William Ruto alikuwa na mkutano na baadhi ya viongozi na wakazi kutoka kaunti ya Murang'a siku ya Ijumaa katika ikulu ya Kenya. Na sasa kulingana na Moses Kuria, wale ambao walienda kule 70% ni wa chama cha DCP, kumaanisha Ruto alikutana na Gachagua bila kujua kisiri, kwa sababu alikutana na wandani wa Rigathi Gachagua. 70% walienda ikulu wakakutana na Rais William Ruto. Huenda sasa kile ambacho waliona kule wanaenda kuambia Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ni ishara wazi kwamba ama ni picha ambayo inaonyesha Gachagua amekutana na Rais William Ruto kupitia wandani wake na wale ambao wanamuunga mkono, ikiwa ni ukweli yale ambayo Moses Kuria anayasema. Katika siasa za Kenya kuna kile ambacho tunaelewa. Ukiona katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni anapozungumza, Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wa chama hicho anaelewa na anajua ni kipi ambacho Jeremiah Kioni anazungumza. Na ukiona Farouk Kibet ama Oscar Sudi wanapozungumza kile ambacho wanazungumza na huenda Rais William Ruto anajua. Ukiona Junet Mohamed ama Oburu Odinga wanapozungumza, Raila anaelewa. Kwa hivyo wale ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua, ikiwa walienda kule Ikulu vile tunafahamishwa na Moses Kuria, ni wazi kwamba Rigathi alikutana na Rais William Ruto bila kujua, kwa sababu wale walienda kule wengi ni wandani wa Rigathi Gachagua. Now, I want to put this into perspective so that we can understand what it means. Ikiwa ni ukweli 70% ya wale ambao walienda Ikulu ni wa Rigathi Gachagua. Chapisho la Moses Kuria kudisclose haya yote ambayo yalikuwa yanaendelea yanamaanisha nini? Chapisho hili linamaanisha nini? Point number one. Yeyote ambaye anaenda Ikulu anakabidhiwa zawadi ya shilingi 10,000. Sio mimi nimesema, ni kulingana na vile Moses Kuria amesema. Ndio maana huenda chochote ambacho kinazungumzwa kuna kaukweli ndani. Ndio maana Rigathi Gachagua yeye mwenyewe alisema ya kwamba alidai na kusema Ikulu ya Kenya, kulingana na Gachagua, sio mimi, alisema Ikulu ya Kenya is a crime scene, yaani ni eneo la hatari penye ufisadi, vile alisema unafanyika. Tumsikize.
That State House has become the theater of absurd. It's a center of corruption and money laundering. So what is happening today in State House is a shame. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. So I want to ask the people of Murang'a to take note of their true leaders who are here with me today. These are the true leaders that we have in Murang'a. These are dependable leaders.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, kumaanisha kile ambacho anazungumza anaelewa, kwa sababu anatuma watu wake ili kuleta information. Kwa hivyo chapisho la Moses Kuria linamaanisha ya kwamba huenda yeyote ambaye anaenda kule anakabidhiwa hela shilingi 10,000. Ndio maana 70% ya wandani wa Rigathi Gachagua walienda kuchukua hela, ikiwa ni ukweli. Point number 2, chapisho hili linamaanisha nini? Moses Kuria is a close ally to President William Ruto despite his resignation from the government. Yaani, tuliona Moses Kuria akijiuzulu kutoka serikalini. Vile inaonekana ni mwandani wa Rais William Ruto. Kwa sababu gani? Kuna mahali hapo nilisoma wakati aliandika chapisho katika mtandao wake wa X akasema ya kwamba, sikiza vile alisema: "On Thursday I was in the company of many Murang'a leaders who were preparing to take delegations to State House." Yaani anasema ya kwamba alikuwa miongoni mwa viongozi wale ambao walikuwa wanapanga vile watu wataenda Ikulu, kumaanisha hata ama licha ya kujiondoa kwa serikali anafanya kazi na Rais William Ruto. Kwa hivyo kujiondoa kwake ni udanganyifu, hakumaanishi chochote, haswa katika eneo la Mlima Kenya. Huenda alijiuzulu ili kupambana kisiasa na Rigathi Gachagua. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.